Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji na wapendwa waumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, parokia ya Kibaha, pamoja na wapendwa wa sehemu mbalimbali ya kanisa la Tanzania. Mimi naitwa Padre Benno Michael Kikudo, ni paroko wa kanisa hili au parokia ya Mtakatifu John Bosco hapa Kibaha. Nimekuwa hapa katika parokia kwa miaka karibu 11 toka mwaka 2010 na sasa naanza mwaka wa 12, na cha pekee kupitia mikono ya hawa waumini wa hapa parokia ya Kibaha tumeweza kufanikiwa kufanya project kubwa ya ujenzi wa kanisa ambalo mnaliona hapa. Tulianza rasmi ujenzi wa kanisa hili mwaka 2012. Tulianza mobilization kama miaka miwili nyuma, na 2012 ndio tulipoanza kazi rasmi kwa kuweka msingi. Kama unavyoona kanisa liko limechimbwa kwa chini. Ilikuwa ni sehemu ya juu, tumechimba ili tuweze kupata ile udongo uliotulia, ile stabilized soil, ili tuweze kufanya foundation. Kwa tuliondolewa kwanza udongo hapa na ndipo pakachimbwa msingi, na kazi ya msingi mpaka kumimina jamvi basi mwaka 2012 kwa ishakamilika, na tukaanza sasa kusimamisha hizi nguzo, na kupitia matoleo ya waumini wa hapa Kibaha na marafiki, polepole structure nje ikaanza kuonekana, na mpaka tulipofikia hatua ya kupiga bati. Tulisimama kidogo kuanza kukusanya tena fedha za kumalizia. Sababu kanisa yenyewe kama unavyoona ni kubwa, utakavyoona kwa ndani. Basi tulichukua sasa takriban miaka karibu 9 mfululizo kulijenga ile kanisa. Tunashukuru sana kwa kazi ya mikono ya wanakibaha, waumini wa parokia hii ya hapa John Bosco Kibaha, kwa kazi kubwa sana waliofanya. Lakini nashukuru na waumini wengine wenye mapenzi mema waliotuunga mkono kwa hatua mbalimbali. Hatua tuliyofikia mwaka huu wa 2021, huu mwezi Februari, tumeshamaliza kama naona milango tayari, halafu na huku ndani kama unavyoona tumeshapiga rangi hatua ya kwanza, na tumeshaweka vioo kama unavyoona vya watakatifu, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, halafu Mtakatifu Francisco wa Asizi, Mtakatifu Agustino, halafu Teresia wa Mtoto Yesu. Na tumefanya finishing ya pekee. Chini hapa unaona tumeweka marble. Hili ni jiwe la kutoka Morogoro. Kwa wale wanaofahamu mawe yanayojengiwa kama nakshi kwenye makanisa, kuna jiwe maarufu la Ndanda lile jeusi, la Mbeya liko jeupe, hili la Morogoro pale Maseu karibu na Mikese ni la brown. Kwa hiyo tumeweka kwenye hii mchirizo wa kuingilia ndani na walkways zote tumeweka hili jiwe la marble. Ni la gharama, lakini falsafa yetu kizuri cha utukufu cha enzi apewe kwa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli wanakibaha wameweza kulifanya hivyo. Katikati finishing ni hii tarazo tiles, ni vipande vilivyoandaliwa na kunakshiwa kutokana na tarazo. Lakini unaweza kuona sanctuary hii, sehemu ya madhabahu ni jiwe, lote ni jiwe. Ambo sehemu ya masomo ni jiwe, na hata viti vya kukalia madhabahuni, hiki cha mwadhamishi mkuu main celebrant, nacho ni jiwe, ni jiwe kama unavyoona. Halafu hivi vya watumikizi navyo ni jiwe. Altare kama unavyoona nayo ni jiwe. Na hapa kwenye tabernakulo tutaweka pedestal au ile mguu wa jiwe ambao tutaona kama sehemu hii ya altare. Halafu kutakuwa na meza ya vipaji nayo tunaandaa hivi karibuni, ni jiwe. Sehemu ya kubatizia ni jiwe, pamoja na sehemu za maji ya baraka. Na kama unavyoona picha za hapa juu ni za theme. Yesu anabatizwa mto Jordan, halafu Yesu anazaliwa, na kule nyuma wana wa Israeli wanavuka katika bahari ya Sham, na Musa anapokea amri 10 za Mungu. Na labda cha pekee hapa, hawa watakatifu tuliwapa nafasi. Mtakatifu mmoja muhimu sana kwa kanisa hili ni Mtakatifu John Bosco. John Bosco ndiye msimamizi wa parokia yetu.
Na huyu John Bosco alikuwa na mwanafunzi anaitwa Domenico Savio. Tumewaweka kushoto na kulia kuonyesha kile ambacho kimewapa mahusiano ya kufikia hata utakatifu. Halafu huko ndani sakristia, kati ya sehemu muhimu sana za parokia katika kanisa ni sakristia, nako tulipenda tulimalizie vizuri sana. Tuna makabati ya mninga. Hii ni kabati ya mninga, mninga ni mninga na umemaliziwa vizuri sana kwa rangi hii. Halafu hizo kabati ya sehemu ya kuvalia na zile za juu yote ni mninga. Lakini huku nako vile vile tuna seti ya tatu na hii seti ndogo ya nje kwa vifaa vidogo vidogo, na huku kuna seti ya tano ambayo inaenda katika hand wash basin na vifaa vidogo vidogo vinawekwa humu ndani. Na naona milango finishing hii ilikuwa ni mkongo, lakini tumeubadilisha uwe sawa sawa na finishing ya hii. Milango yote ni sehemu kubwa ni ya mninga, mti wa mninga. Hapa kuna sehemu ya maliwato, kama padri au nani amekuja kwa ibada, nataka kujiandaa, nataka kuosha mikono, basi maliwato ni hapa. Kazi hii imehusika na contractor Africa Engineering, na mshauri wetu ujenzi alikuwa ni Interconsult, ndio aliyotushauri, lakini finishing ya mwisho kabisa ya umaliziaji ili iweze kuleta ile radha ya kiliturujia au liturgical test tumefanya sisi wenyewe, katika maana kwamba uchaguzi wa vioo, mpangilio wa vioo, madawati, hata hii finishing ya marble kwa sanctuary na sehemu nyingine, hizo arrangements zote tumefanya sisi wenyewe kulingana na test hasa ya kiliturujia, sababu mara nyingi contractors wanakuwa na test ile ya ujumla, lakini ile liturgical test tulifanya sisi wenyewe. Waumini wamechukua kazi ya kuweka madawati. Tuna dawati zinazokadiriwa kufika kama 200 zitakazoandaliwa kwa ajili ya kanisa hili. Kila dawati basi kuna familia na marafiki waliolichangia, na dawati hili kwa hiyo mwenye mapenzi mema akitaka kutuchangia, ukileta 10,000, 20,000, lakini gharama ya jumla ni 820,000 kwa kila jumuiya wamefanya huo mchango.
Mapema kabla waamini wa parokia hiyo walikuwa wakisali katika jengo hili, jengo finyu kabisa ambalo kwa hakika lilikuwa halitoshi kukidhi idadi ya waamini ambao wanahamia katika eneo hili la Kibaha kwa wakati huu.
Basi wapendwa katika Kristo, tunakusudia mwishoni mwa mwezi wa 5 au wa 6 kwa ruhusa rasmi ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akiridhia basi tuweze kufanya tukio kubwa la kiibada la kutabaruku kanisa. Kutabaruku kanisa manake ni kuliweka sasa rasmi kwa shughuli ya kiibada, manake linakuwa consecrated, na askofu anafanya ibada hiyo kwa kushirikiana na mapadre, waumini, na inakuwa ni ibada moja pekee. Kama mmeshawahi kuhudhuria ibada hizo, huwa kati ya ibada zote inayofurahisha sana ni ile ya altare. Altare ndiyo center au kitovu cha ibada zote. Hapa ndipo madhabahu ambayo Ibrahimu aliweka madhabahu katika kumshukuru Mungu, Musa aliweka madhabahu, kila wale watumishi wa Mungu waliweka madhabahu. Kwa hiyo askofu ataweka viungu vitano na vitawekwa moto na vitakuwa vinafuka, watakuwa naweka ubani, alafu baadaye atapaka sasa ile krisma, mafuta matakatifu, kuonyesha sasa hii ndio kitovu cha ibada kwa shughuli zote za ibada hapa katika parokia ya Kibaha kama parokia zozote zilizofanywa ibada ya kutabarukiwa. Na kutakuwa na mishumaa na ibada nyingine ndogo ndogo, lakini hiyo ndio muhimu sana, wewe inavutia sana. Alafu capacity au ukubwa wa kanisa hili kwa waumini, wanaweza kukaa kwa wakati mmoja mpaka waumini 1500. Maanake tukitumia viti na haya na hizi benches kwa kawaida. Kwa hiyo tuna misa mbili kwa sasa, au misa tatu tuseme na ile ya watoto. Lakini basi kwa makusanyiko ya kawaida tunaona Kadri siku zinavyoenda Kibaha wahamiaji ni wako wengi sana, wameshaanza kuongezeka. Kwa hiyo misa ya kwanza inajaa sana, misa ya pili inakuwa na nafasi ya kupumua kidogo. Eneo la kanisa liko kubwa, bado kubwa, eneo ni kubwa. Hapa kama tunavyotoka nje ndio sehemu ya maegesho ya magari. Mpaka sasa tunaona inatosha, lakini kadri siku zinavyoenda tutalazimika kusukuma udongo na kuongeza nafasi ya maegesho ya magari. Kule juu kama unavyoona ni project ambayo imetuchukua muda kutunza ule udongo ili usimwagike huku. Wakati mvua zinakuja tumetengeneza retaining wall kutumia mawe, na unavyoona pale juu kuna ngazi, kwa hiyo kutakuwa na sehemu ya kuingilia waumini wa kawaida kule, lakini magari yote yatakuwa yanaingilia upande huu. Na mbele ya safari, Mungu akipenda, tunakusudia hapa mbele tutajenga nyumba ya mapadre. Alafu tulikuwa nafikiria kuna ukumbi na ofisi nyingine ndogo ndogo upande huu, lakini upande huu wa chini wote itakuwa ni sehemu ya mradi wa mabustani, miti na ya matunda na kilimo. Kwa hiyo kanisa hili ni kazi ya asilimia zaidi ya 95 kwa mikono ya wanakibaha na marafiki waliohusika sehemu mbalimbali. Unaona test ya finishing kwa kweli imempa Mungu utukufu, rangi zinavyoakisi picha za watakatifu na ile muonekano wa nje, outward structure, ile structure nzima, kadri mchoraji wetu Engineer Njiwa alivyoandaa, kwa kweli ametendea haki. Mungu amepewa utukufu mahali hapa. Gharama mpaka sasa inakaribia bilioni 1. Sababu katikati tulisimama kidogo, lakini sasa tulianza kusimamia tena upya, ni karibu bilioni plus, tuseme bilioni 1 laki na milioni 200, lakini mpaka tutakapokuja kumalizia huku, quotation ya mwanzo ilikuwa inasema kanisa lingegharimu bilioni 1 na milioni 600. Nadhani hiyo itakuwa sahihi kwa sababu hii landscape ni gharama sana. Ngazi kuja kuweka vitofari, parking lot na nini, inaweza ikafika kweli kwenye bilioni 1 na milioni 600.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.